Ya pili. Wachezaji wao inapiga counter attack mbili, inapiga ya kwanza. Anaanguka, anaanguka, anaanguka Baka. Ya pili inapigwa muda anaiangalia. Tulalamika na makocha lini? Nasemaje? Tuseme atufukuze makocha. Saa hizi tunatakiwa wachezaji. Wabadilishe mfumo wa wachezaji. Kibabage anakwenda na nguvu. Pacome anajificha pembeni. Unalalamika nini? Nasemaje tutafukuza makocha? Wachezaji hawana stamina, wachezaji hawana nguvu. Na nasema hivi leo hata Krismasi tujala, huyu kocha wenyewe bora aondoke tu. Nasemaje hata kabla Krismasi aondoke tu. Hawajitumi. Wachezaji hawana stamina. Wachezaji utafikiri hawalishi. Yaani inapiga counter attack mbili mtu anafunga. Tutafukuza makocha kila siku, wachezaji wenyewe hawafanyi lolote.
Kwenye hilo sasa manake alaumiwe nani sasa?
Nasemaje, unakulamia kwanza viongozi na wachezaji. Hasa wachezaji kwa sababu mpira ni fitness. Yanga ilikuwa inacheza akiingia anaingia anayetoka wote wanafanana. Inapiga counter attack mbili. Tunapanga sisi tushambulie, inapiga kwanza anadondoka Baka mtu anafunga. Inapiga pili muda muda anaangalia. Mpira uchezi hivyo nasema.
Kwa hiyo viongozi walikosea kumfukuza kocha Gamondi?
Kwanza na tatizo. Wachezaji ndio wajitumi. Wanatakiwa wacheze na wachezaji. Aidha wanakula sana bata au wanajirusha sana. Ile ndio solution.
Kwa mko tayari kumpa kocha muda?
Apewe tu muda. Tunachoongelea sio wachezaji. Hatuangalie tatizo si kocha brother.
Lakini ukilitazama kundi mtatoboa kwenye kundi hili kwenda robo finali,
Tatizo ni wachezaji hawajitumi, hawana stamina. Mimi nasemaje? Tutatoboa wapi? Kwa mpira ule? Tutafika hadi finali kwa mpira ule?
robo finali hamfiki.
Hatufiki robo finali, tutatoka dada. Krismasi tunakula kwa shida sisi. Mimi nasema kwa elimu.